Wa kipindi chetu cha Bible Challenge. Naam, na katika kipindi chetu cha Bible Challenge cha wiki hii, swali letu la wiki hii linasema, ni mtu gani aliyetembea na Mungu akatwaliwa pasipo kufa? Ni mtu gani aliyetembea na Mungu akatwaliwa pasipo kufa? Twende tukasikie majibu kutoka kwa washiriki wetu wa kipindi hiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi kwa majina yangu ninaitwa Lucy Clement Mndolwa au Mrs. Hebert. Natokea Majohe.
Amina, amina. Ibada ya leo ulionaje?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri sana, tunamshukuru Mungu. Kunakuwa na mvua, lakini kwa neema ya Mungu tumeona uwepo wa Mungu. Ilikuwa nzuri.
Amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema ni mtu gani ambaye alitembea na Mungu akatwaliwa pasipo kufa?
Hilo swali la mtego kidogo, subiri kwanza nifikirie.
Unafikiria? Amina, amina. Ngoja tumpe muda kidogo afikirie. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na kaka hapa, atajitambulisha jina lake na sehemu anayotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Za uzima.
Nzuri nzuri. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Deacon Allen Agustino, ni mwenyeji wa hapa Majohe na nasali kanisa hili la Mtakatifu Mathayo Majohe.
Amina, amina. Ibada ya leo ulionaje?
Ibada ya leo tunashukuru Mungu, ibada njema. Tunashukuru Mungu, tumemwabudu Mungu vizuri na hadi saa hizi ibada imeisha. Kiufupi ilikuwa ni ibada njema sana, na waliokosa ibada ya leo wamekosa vitu vingi sana.
Amina, amina. Katika kipindi chetu cha Bible Challenge wiki hii swali letu linasema ni mtu gani ambaye alitembea na Mungu akatwaliwa pasipo kufa?
Yes, kuna watu wengi ambao walitembea na Mungu walitwaliwa, lakini ambaye ninayemfahamu mimi anaitwa Enoch, ndio aliyetwaliwa, ambaye hakuonja umauti.
Amina, amina. Tuma salamu kwa watu watatu ambao unafahamu wewe, ambao unatamani washiriki katika kipindi hiki.
Salamu ya kwanza namtumia mtumishi wa Mungu anaitwa Gift Charles. Huyu ni mwanatawi mwenzangu, tunasali wote katika kanisa hili. Lakini salamu za pili nawatumia vijana wote ambao wanakwepa kamera kwa kuogopa kujibu maswali mbalimbali, basi Mungu naye awajalie siku nyingine wapate wasaa wa kujibu maswali haya, maana hii ni challenge nzuri inatujenga na inatukomaza kwa muda mwingine maswali ya papo kwa papo. Asante sana.
Amina, amina. Naamini vijana mmesikia taarifa hiyo ya kwamba mnakwepa kamera kisa maswali madogo madogo. Baki nasi, tunaendelea kwa muda mfupi. Naam, Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na mama hapa, atajitambulisha jina lake na sehemu anayotokea. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe mwanangu.
Amina, amina. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Ninaitwa Roda Pangani na natokea hapa hapa Majohe.
Amina, amina. Ibada ya leo ulionaje?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri, ibada ya kuchangamka, ibada ya kutia moyo kwa kweli. Na mhubiri wa leo kwa sababu ni wale wageni wetu ambao walitutembelea kutoka Mbezi. Kwa kweli amekuja na upako na sisi tumelipokea neno kwa nguvu. Tunashukuru.
Amina, amina, amina. Katika wiki hii katika kipindi chetu cha Bible Challenge, swali letu la wiki hii linasema kwamba ni mtu gani ambaye alitembea na Mungu akatwaliwa pasipo kufa?
Aliyetembea, ninavyokumbuka mimi ninavyosoma maandiko, ni Enoko ndio alitwaliwa.
Amina, amina, amina. Tuma salamu kwa watu watatu ambao unawafahamu wewe unatamani wajumuike katika kipindi hiki.
Napenda kumtumia salamu dada yangu Martha Mnyamale ambaye yuko pale Panda Mbili Dodoma. Napenda kumtumia salamu pia mdogo wangu mwinjilisti Ruth Andrew John yuko pale Dodoma mjini, eneo linaitwa Ipagala au wanaita wenyewe Kisasa sasa hivi. Yule yuko pale anamtangaza Yesu.
Amina, amina. Uwe na siku njema.
Amina, amina.
Yesu asifiwe, wapenzi wetu wa channel yetu ya St. Matthew TV. Tumerudi tena kupata majibu. Swali ni moja, majibu ni mengi. Wapo waliopatia na wapo waliokosea, ila jibu ni kwamba mtu aliyetembea na Mungu akatwaliwa pasipo kufa ni Enoko. Mtu aliyetembea na Mungu akatwaliwa pasipo kufa ni Enoko.
Asante kwa kuwa nami katika kipindi chetu pendwa cha Bible Challenge. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Faraja Shomi pamoja na Mjomba Chuku. Usisahau kushare na kusubscribe channel yetu ya St. Matthew TV. Bye bye.